Mji wa BAARLE ni mji ambao unapatikana kwenye bara la Ulaya. Mji huu unamilikiwa na mataifa mawili, yani taifa la Ubelgiji na taifa la Netherlands. Ndani ya mji huu kuna mistari ambayo ndiyo mipaka. Mistari hii imegawa kila kitu nusu kwa nusu, ikiwa ni majengo, serikali, maduka, kodi, mitaa na hata jina la mji huo, ikiwa na maana BAARLE-Nassau ndio ule upande wa taifa la Netherlands na Baarle-Hertog ndio ule upande wa taifa la Ubelgiji. Hali hii inaufanya mji huu kuwa miongoni mwa miji yenye kuvutia kwenye bara la Ulaya. Ili kuweza kutambua unaishi kwenye taifa gani, watu wa mji huu wanalazimika kutumia sheria iitwayo front door, yani wakiwa na maana ya mlango wa mbele. Sheria hii inatafsiriwa kuwa kama mlango wa mbele wa nyumba yako unatazama taifa la Ubelgiji, basi wewe utakuwa unaishi Ubelgiji, na kama mlango wa mbele wa nyumba yako unatazama Netherlands, basi wewe utakuwa unaishi taifa la Netherlands. Uwepo wa mistari hii inaturudisha nyuma kidogo nako karne ya 12, ambapo mtu mmoja aliyekuwa akijulikana kama Henry wa kwanza aligawa maeneo kwa watu wawili ambao walikuwa ni Godfried na Hendrik, ambapo kila mmoja baadaye aliweka mipaka kwenye eneo lake analomiliki, na baadaye ndio imekuja kuwa mipaka kwenye mji huo. Na hivi sasa eneo lililokuwa likimilikiwa na Hendrik ndio lile lililopo upande wa Ubelgiji, na lile lililokuwa likimilikiwa na Godfried ndio lile lililopo taifa la Netherlands. Hakuna mipaka ya ukuta wala askari wenye silaha kwenye mji huu, bali ni mistari peke yake ndio inayotenganisha mataifa hayo. Na cha kufurahisha zaidi ni kuwa watu wake wanaishi kwa amani kabisa kwenye mji huo. Yaani unaweza kutoka taifa la Ubelgiji na kwenda taifa la Netherlands kufanya shopping, kulala, kula na hata kufanya shughuli mbalimbali pasipo na kubuguziwa na mtu yoyote yule. Na hapa tunacho cha kujifunza kutoka kwa watu wa mji huu, kwa maana wao hawana mipaka ya ukuta wala wanajeshi wenye silaha kwenye mipaka yao, lakini wanaishi kwa amani na furaha pasipo kubuguziana. Hii ikawa funzo kwa mataifa ambao wao kila kukicha ni vurugu kuhusiana na swala la mipaka. Basi mji huu wa BAARLE ikawa funzo na mfano wa kuiga kwao. Hadi kufikia hapo sina la ziada, na huu ni mji wa BAARLE.